I only want to say, because of this underfunding of the Haiti mission, Maimai lazima ulikaa Marekani. You pronounce Haiti as Hairi. Huyu jamaa Marekani wewe. Wewe ulisoma huko nadhani. Sisi tunasema Haiti, Maimai anasema Hairi. Hii mission ya Hairi hii iko na shida kwa ordinary Kenyan taxpayer because of the withdrawal of the funding by the main sponsor, the United States of America, under those very special arrangements, I think, between Biden's administration, serikali ya William Ruto. Inaonekana kuna pengo kubwa. Sasa tunaona makadirio kwamba wa Kenyan taxpayer wanaolipa ushuru wa Kenya sasa tutafute kutoa 4.5 billion shillings ili kuhakikisha hiyo mission inaendelea. And this is why you are now suggesting, I saw a representative of Foreign Minister, CS Mudavadi and Sing'oei. They are doing the best they can, but this is an important matter. You see, this is not peacekeeping. What is happening to our boys in Haiti, they are not doing peacekeeping. They are doing peace enforcement. And that is where the difference is. And therefore, they require a special mandate of the UN Security Council to be able to do peace enforcement. Yaani kupigana. Tuna maarufu sana kama wana Kenya, askari jeshi wetu wamehudumu Mozambique, Sierra Leone, Somalia hapa. In fact, in Somalia was quite unique because under President Kibaki we said we wanted to exercise our right of self-defense kwa kufuatilia wale maharamia wa Al-Shabaab. So we did that, but even then AMISOM was able to be properly funded. Now this Haiti mission is a big issue. And in fact, I want to say it should also be audited so far. Audited so that there's transparency. Zile pesa kina Biden alipeana zilitumika vipi na mambo kama hayo. Now that is not politics. This is national interest. Huyu kijana Masengeli, I want to suggest when I look at the December, I think maybe Boinnet, the December list of those who should be given national awards, I'll be very shocked. As the first of our soldiers to have fallen on this mission, if he is not given recognition posthumously. I'll be very surprised. I see, because maybe I'm opposition, nikisema hawekwe hapo wataenda wamtoe, sio? Sitaki wamtoe. I'm just expressing I'll be very surprised if he is not given posthumous recognition. He is a national hero. Sio tu kijana wa Kajiado Moshisho Udanu, we to ask your governor to also honor him. Perhaps one of the streets in Kajiado town iitwe kijana Tompoi. Very nice name. Na hapa wanaishi vizuri hawa jamaa. You know, Mheshimiwa former governor, hapa serious occasion, allow me to congratulate you. A lot of good things have been said about you. Huyu Bwana Masengeli tulimuhitaji sana kwa mahakama. Na kabla atoke, vijana wetu waliachiliwa, wale walikuwa wameshikwa locally abductees. Na tulikuwa tunauliza ndugu yetu Masengeli, inawezekanaje kwamba vijana wetu wanaenda Haiti kung'ang'ana na wale abductors wakubwa kule, na huku nyumbani tuna abduct watoto wetu vile vile. Kwa hivyo tukakuja, wewe uliheshimu, ulifanya vizuri, ukaja mahakamani ukaomba msamaha, and you are a good officer. This man is very good. I can tell you that. Because I've watched your demeanor, and thank you, because you're in charge of a very important service. Ndugu yetu Boinnet, it's good to see you. National Security Advisor Deputy, I think wa dada yetu aliyekuwa minister kutoka huko Ukambani, I think.
And your team. Mheshimiwa Senator, I want to tell you, yule mtoto, and it is true, Naomi ni mtoto, hata mkimwangalia, ako na watoto wachanga wawili. But huyu kijana shupavu amewacha kijana, amewacha msichana, jina lake linaendelea. Lakini huyo mama atahitaji kuwalea kwa kiwango ambacho umeelezea Bwana Masengeli. Ninaona kama amesikia. But huyu mtoto ametoka, niliuliza nikaambiwa na Deputy Governor Moshisho kwamba aliwacha at form 3. She's too young. This young mother can study until she becomes a university graduate. Mimi nakupa hiyo kazi dada yetu, because I know the passion with which you look at a fellow. Huyu mtoto kwanza asome, asije akapatiwa kuwa tea girl. Hiyo mimi mheshimiwa uliyesema tea girl nakataa. Huyu mtoto apatiwe kazi haraka iwezekanavyo, watoto wapate angalau kujua kwa heshima ya baba yao ambaye alilala. They have continued kama vile Mheshimiwa Nyenza aliwaambia, accept, adjust, advance. They advance because baba yao askari ana advance. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi. I don't want to add or subtract what my brother Eugene.